Na hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Kagera. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kwamba mpaka kufikia hivi leo ni kwamba tayari tumekuwa na watu wawili ambao wamethibitika kuwa na virusi vya ugonjwa wa Marburg, na hawa wametupelekea kuwa na watu ambao tumekuwa tukiwafuatilia ambao tumeweza kuwaweka kwenye isolation 281. Lakini kwa bahati nzuri kwa kipindi chote ambacho tumekuwepo hapa tayari wenzetu katika 281, 145 wameweza kuruhusiwa baada ya kukamilisha siku 21, na katika hao kuna 92 bado wanaendelea, lakini katika wanaoendelea wengi wamebakia na siku 2, 3 mpaka 5, isipokuwa kundi moja ambalo limeweza kubakia na siku kama 11.
Umesema 281, eh?
Yeah, ndio tulikuwa tunawafuatilia siku yeah.
281 ehe, wanaofuatiliwa 145 wameshawatoka 90 92.
Tumewaruhusu, yes, na mbili wanaendelea kwenye hoteli hizo, lakini wapo wengine ambao tunawafuatilia katika kaya zao, yes, ambao ni 44. Kila siku tunahakikisha tunafuatilia ili kuweza kubaini kama kuna maendeleo ya 44 au katika majumba yao.
44.
Kwa ujumla hali tunaendelea vizuri, na katika idadi zote zilizokutajia hizi na takwimu zilizokutajia ni kwamba tayari tumeshaweza kutembelea kaya zipatazo 10,892 katika maeneo mbalimbali, na ikumbuke kwamba ugonjwa huu uliathiri kata moja kwa zaidi kuliko kata nyingine. Halmashauri yetu ya wilaya Biharamulo ina kata 17. Sasa kata moja ndio ambayo ilikuwa imeweza kuathirika. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kwamba katika utendaji wetu wa kazi tumetengeneza timu zipatazo 9. Na miongoni mwa timu hizo ipo usimamizi na uratibu, ipo timu inayohusika na masuala ya utoaji huduma ya tiba, ipo timu inayodili na masuala ya tathmini, masuala ya surveillance haya. Na hizi timu kwa kweli ndio zimetupelekea sisi kuwa na hali hii ya utulivu ambayo unaiona hivi sasa. Na pia kuna jeshi ambalo kwa kweli tunafanya nalo kwa karibu sana, ila wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao katika eneo hili wapo 191. Hawa wanatusaidia kuambatana nasi kwenda katika kaya zilizoathirika na kaya ambazo zinawahisiwa na hawa ambao waliotangamana 281 ili kuweza kubaini kama kuna changamoto zozote zile. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi na wenzangu shukrani kubwa ziko kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya, ambapo hapa ndio tumeweka makao yetu makubwa ya uratibu. Kwa hiyo ametuweza kutupatia ukumbi hapa, na kwa kweli kama alivyosema kazi zetu huwa zinaishia saa 7 mpaka saa 8 usiku ili kuhakikisha kwamba kila siku tunaweka ripoti vizuri na kuweza kuhakikisha watu wote wamefikiwa, na wale ambao wanakuwa na mahitaji ya kimatibabu basi wanaweza kupatiwa matibabu katika maeneo mbalimbali. Na lingine, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kuwashukuru wenzetu wa WHO, wenzetu wa UNICEF, wenzetu wa CDC zote kwa maana Atlanta na CDC Africa, MSF, USAID na wadau wengine ambao ni MDH wamekuwa wakitusaidia sana kwa hali na mali. Hata jana WHO wameweza kuleta consignment kubwa sana ya vifaa mbalimbali ambavyo tumevihifadhi baadhi kwenye store yetu ya Vijunangoma na vingine vimeletwa hapa ili kuweza kusaidia ili zoezi. Lakini na wenzetu wa UNICEF pia wameweza kutoa misaada mingi, mingi sana, hususan ile ambayo inaelekezwa katika uhamasishaji ngazi ya jamii. Kwa hiyo kwa kifupi tu, kuna ushirikiano mkubwa baina ya serikali na wadau, na muda wote.
Tunafanya kazi kwa ukaribu, na pia wadau tumeweza kuwagawanya pia katika hizo timu 9 kulingana na utaalamu wao ili kuweza kufanikisha zoezi hili. Na lingine kubwa ni kwamba shughuli za uchumi na kijamii zinaendelea kama kawaida, na hilo inatokana na kwamba saizi uelewa wa wananchi unaendelea kuongezeka kadri siku zinavyokwenda.
Kawaida.
Tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaenda naye kwenye masoko, tumekwenda naye kwenye minada, tumetembelea mashule kutoa elimu, na kwa kweli tunaona hicho tunachokifanya kadri siku zinavyokwenda tunaweza kufanikiwa. Kwa hiyo kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni hivyo kwamba tulikuwa na wahisiwa ambao walikuwa wamepresent na changamoto kama za kiafya walikuwa ni 57, lakini nikwambie tu kwamba wawili waliweza kufariki, ila 55 walibainika kuwa na magonjwa mengine. Eneo hili Mheshimiwa Naibu Waziri, lina ushamiri mkubwa sana wa malaria. Ni 17%, lakini katika hawa wahisiwa ambao walikuwa wamefika kwetu ambao walikuwa na majibu hasi au negative ya virusi vya Marburg, kati yao 21 walikuwa na malaria. Kwa hiyo tumeendelea kuwapa matibabu ya malaria na wengi wamerudi katika hali za kawaida. Kwa hiyo kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri, niombe kuwasilisha hii taarifa, lakini kwa ujumla hali ni shwari na tunaendelea kuwatizama wale ambao ni wahisiwa au contacts kwa ukaribu sana, ili kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye tunamfuatilia kwa ukaribu, basi kama atapata changamoto yoyote aweze kupata matibabu kwa wakati na hivyo kuweza kurejea katika shughuli zake kama kawaida. Naomba kuwasilisha.
Unaona kwamba wale wahisiwa sasa hawatokei tena wapya. Wahisiwa wamebaki ni wale wale. Maana yake hali inaendelea kuwa nzuri. Kwa hiyo wanaozungumziwa sasa hivi ambapo wanasemwa hao 92 ni wale wa zamani. Ni kwamba kuna utaratibu tu kwamba kuna siku zinazotakiwa zifike za kuangaliwa. Kwa hiyo sio kwamba ni wagonjwa, lakini wale wahisiwa wanatakiwa waendelee kuangaliwa kwa siku maalum. Zikiisha hizo siku wataachiwa, watafanya nini? Wataondoka. Lakini swala la kwamba ugonjwa unaendelea, ndio maana nimemshukuru mkuu wa wilaya na timu wake, nimemshukuru mkuu wa mkoa na timu wake, lakini nimewashukuru wataalamu wetu wenzetu wa WHO, USAID, UNICEF, CDC, lakini wenzetu wa MDH ambao wamekuwepo pamoja na sisi, na wale 191 ambao ni wataalamu wetu wale wahudumu wa ngazi ya jamii wamefanya kazi kubwa sana. Leo tumefika hapa. Maana yake wanakuambia kuna watu 10,800 familia, yani nyumba 10,893 zimetembelewa. Maanake nyie mnajua familia zetu zilivyo. Nyumba moja ina watu wangapi? Ukisema ni watu wangapi, maanake zaidi ya watu 70,000 hawa wataalamu walioko hapa wameshawatembelea na kuwapa elimu, na elimu inaendelea. Na ndio siri, ndio maana tumefanikiwa sasa hivi ugonjwa sasa umesimama, tunaendelea sasa kuwa observe wale waliohisiwa huko nyuma. Lakini walio katika wagonjwa waliokuwepo nyuma wakiendelea kuhudumiwa kwenye vituo vyetu, walio katika wagonjwa sio mpya, aliyekuwepo akihudumiwa kwenye vituo vyetu ndio mmoja amefariki ya leo. Imeeleweka my brother? Imeeleweka eh? You want to add something?
Yeah. Na kuhusiana na swala zima la kwamba hofu na nini, ni kwamba serikali tayari imeshafanya kazi mbalimbali. Mojawapo ilikuwa ni kuhusiana na kuongeza vituo vya ukaguzi wa afya. Tuna vituo vya ukaguzi wa afya kwa mkoa wa Kagera viko 8, kwa maana port of entries kwa ajili ya kuangalia masuala ya afya. Tumeongeza vitatu, Rusaunga, Runazi, na penyewe tunakagua abiria kila siku, na wastani wa abiria tunaowakagua kwa siku ni kati ya 8,000 mpaka 10,000 ili kubaini kama mtu yoyote ana viashiria na vitu kama hivyo. Na yote hii ni kuhakikisha kwamba hamna mtu ambaye anaweza kaa na changamoto sehemu yoyote Aidha kwenye jamii au anayesafiri au ambaye ni mgeni kutoka nje ya nchi ambaye anaweza kuwa na viashiria hivi. Lakini kubwa lingine, Mheshimiwa Waziri au Naibu Waziri, ni lile kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida za kiuchumi na za kijamii, na hawa CHW tunaowatumia wamekuwa ni nguzo muhimu kuhakikisha kwamba jambo lolote linalotokea katika jamii basi tunaweza kupeana taarifa. Kwa hiyo sisi ni kuhakikishia wananchi kwamba hamna haja ya kuwa na hofu, hamna haja ya kuwa na taharuki, na ndio maana hata leo Mheshimiwa Naibu Waziri tulikuwa na semina waandishi wa habari 100 ili wafahamu Marburg inasababishwa na nini, inaambukizwaje, namna ya kujikinga, na pale ambapo mtu anahisi ana changamoto ni wapi aweze kwenda, ikiwemo kupiga namba yetu ile ya bure 199. Kwa hiyo yote haya tunafanya kwa pamoja ili mtu aweze kupata taarifa sahihi ambazo haziwezi kupelekea kuleta taharuki kwa sababu.